السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa leo tumeshaingia tena mwezi 15 Rajab mwaka 1443 sawa na tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022. Tupo na babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na hadithi nambari 265 kwa mujibu wa kitabu changu. Anasema rahimahullah, an Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu, kutoka kwake bwana Abdullah bin Buhaina radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhr, yani hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake aliwasalisha masahaba sala ya dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, akasimama katika zile rakaa mbili za mwanzo, yani baada ya zile rakaa mbili akasimama, hakukaa, wala yajlis, na wala hakukaa kikao cha tashahud kama inavyotakikana. Faqama an-nasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja naye, watu nao wakamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye kigezo, yeye ndiye ni qudwatun. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa mna kigezo kizuri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo wahi ulikuwa unaendelea kushuka, kwa hiyo walihofia tusije tukakaa hapa alafu tukaja kuambiwa tumekosea. Kwa hiyo sisi kwa vyovyote tumfuate tu mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama tunahisi amekosea, lakini sisi tunatakiwa tumfuate. Hata idha qada as-salah, mpaka alipomaliza sala kusali. Wantadhara an-nasu taslimahu, na wakasubiri watu salamu yake, atoe salamu. Kabbara wa huwa jalis, alileta takbira hali ya kuwa amekaa, yani Allahu akbar, sawa. Wasajada sajdataini qabla an yusallima, na akasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Wasajada sajdataini qabla an yusallima, na akasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha ndipo akatoa salamu. Sawa. Na sijida hizo mbili ndo zile sujud as-sahwi, ndo mlango wetu, babu sujud as-sahwi. Akhrajahu sab'a, hadithi hii wameitoa maimam saba. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Imam Muslim imekuja yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalisun, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akileta takbira katika kila sijida, akileta takbira katika kila sijida, wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa. Allahu akbar, anakwenda Allahu akbar, sawa. Wasajada an-nasu ma'ahu, na watu wakasujudu pamoja naye ile sujud as-sahwi. Makana ma nasiya min aljulus, sehemu aliyosahau katika kile kikao, yani ile sijida mbili zimekuja kuziba sehemu ya ile aliposahau katika tashahud pale alisahau Tashahud, yani tahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo pahala pake pakazibwa na hii sujud asahwi, kama tulivyoona hikma za sujud asahwi ni kuziba mapengo yale yaliyotokezea katika swala. Tayib, hadithi hii tulianza katika darsa iliyopita, lakini tunaendelea nayo katika mafunzo ambayo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba fihi dalilun ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuna dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam saha fi salati dhuhri, alisahau katika sala ya adhuhuri. Yani hadithi hii inatuonesha hivyo. Faqama an at-tashahhud al-awwal, yani akasimama kuiacha ile tashahudi ya kwanza, akasimama moja kwa moja. Walam yajlis, na hakukaa kikao. Fatabi'ahu ashabuhu ala dhalik, kwa hiyo wakamfuata masahaba zake juu ya jambo lile. Walaallahum habu tasbiha bihi, na huenda wao waliogopa ile kumtolea tasbih, kumwambia subhanallah subhanallah, sawa eh? Kama ilivyo sunna, ukimuona imam anakosea unamtolea tasbih subhanallah ili apate kutanabba. Na hiyo ni kwa wanaume, innama tasbihu lirrijal, hakika tasbihi ni kwa wanaume. Watasfiqu linnisa, na kupiga kofi ni kwa ajili ya wanawake, sawa. Kwa hiyo mwanamke kama anaswalishwa huku hatotakiwa yeye aseme subhanallah, sawa eh? Maana zinajulikana sauti zao, mara zinaweza kuleta fitna eh? Ingawa kwamba kuna ikhtilafu za wanazuoni, je, sauti zao ni aura au si aura, kwa maana ni utupu au si utupu. Kauli yenye nguvu kwamba si utupu lakini tu zinaweza zikawa ni sababu ya fitna. Kwa hiyo sehemu nyingi katika dini wametakiwa wanawake kwamba sauti zao kidogo wazishusheshushe. Kwenye talbia wanatakiwa wajisikie wao wenyewe labbaik allahumma labbaik, sawa, wasinyanyue wao sauti zao. Kwenye takbirati al-Eid pia vile vile na mambo mengineyo mbalimbali katika dini wanawake wametakiwa kwamba wazishushe sauti zao kama walivyoambiwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli, enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama wengine katika wanawake ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu. Fala takhda'na bilqawli, basi msizilainishe kauli zenu, mkaleta sauti nyororo Fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, akaja kutumai yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi ya shahawat. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mazuri, sawa eh? Kwa hiyo imekatazwa wanawake kwa kuwa wake wa Mtume sallam ni mama wa waumini, lakini pamoja na hayo wametakiwa sauti zao wasizilainishe. Sasa wengine itakuwa ni aula zaidi kwa maana watatakiwa zaidi wasilainishe sauti zao, kwa sababu wake wa Mtume sallam ni haramu kuolewa baada ya yeye kufariki, kwa maana ndo mama zetu na Mtume sallam ndio baba yetu tayari. Kwa hiyo haifai. Pamoja na hivyo wamekatazwa. Kwa hiyo hawa ambao inafaa kuwaoa, kwa hiyo watakatazwa zaidi, kwa sababu fitna kwao ni kubwa zaidi. Tayib, kwa hiyo wanaume wao wataleta tasbih imamu akikosea, lakini wanawake watapiga kofi tu. Idh dhannu, kwa hiyo walaallahum habu tasbiha bihi, masahaba huenda kwamba waliogopa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtanabahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh dhannu anna amran qad tara fi hukmi sala, kwa sababu walidhania huenda kukawa kuna jambo jipya limetokezea katika swala. Amefunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, pengine akaamrishwa kwamba hakuna tena sasa hivi tashahudi ya kwanza. Kwa hiyo akatekeleza. Kwa hiyo wao walihofia kitu hicho, ndio maana wakaacha kuleta tasbih na kumzindua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia kusema. Sawa eh?
Tayib, dhakara sallallahu alayhi wasallam, alikumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam lihadhihi aljalsa, kikao hichi kwamba amekiacha, watashahuda fiha wa huwa fi salah, na alikumbuka kwamba hakuleta tashahud hali ya kuwa yumo ndani ya sala, alikumbuka oh, sijaleta mie tashahud. Kwa hiyo falamma anha ad-du'a alladhi ba'da at-tashahhud al-akhir, sasa alipomaliza dua ambayo ni baada ya tashahudi ya mwisho, sawa eh? Tunajua pale kwamba baada ya tashahud Mtume sallam ametufundisha kwamba tuombe dua, kwa sababu ni katika maeneo ambayo dua yake ni mujarrab sana, sawa eh? Dubur as-salawati al-maktuba, mwisho wa sala za fardhi huku ni pahala mujarrab pa kukubaliwa dua, sawa eh? Kwa hiyo alipomaliza sasa dua zile za baada ya tashahudi ya mwisho, sajada qabla salami sajdataini, alisujudu kabla ya kutoa salamu sijida mbili, sujudu sahwi zile eh? Huma sajdata asahwi, ambazo ni sijida za kusahau. Kadhalika anna sajdata sahwi kwamba sijida mbili hizi za kusahau kasujudi sulbi salah, ni kama sijida za ndani ya sala yenyewe, sawa eh? Sajdata sahwi kasujudi sulbi sala, sijida hizi mbili za kusahau ni kama sijida za ndani ya sala yenyewe, min haithu takbir wal hay'a wama yuqalu fihima, kwa namna ya vile ambavyo inavyotakiwa tulete takbira na tunavyotakiwa tusujudu vipi, ndio hivyo hivyo. Wama yuqalu fihima, na yale yanayosomwa ndani yake ndo yale yale, subhana rabbiyal a'la wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au dhikri nyinginezo, sawa eh? Kwa hiyo yale ambayo yanayosomwa ndani yake ndiyo kama yanayosomwa katika sijida za kawaida. Kwa hiyo fahuma dakhilatani fi umumi al-amri bi adhkari sujudi, kwa hiyo hizi zinaingia katika ujumla wa zile dhikri ambazo zimeamrishwa ziletwe katika sijida. Walau kana lahuma dhikrun khasun labayyanahu sallallahu alayhi wasallam, anasema lau zingelikuwa hizi sijida mbili za kusahau zina dhikri maalum, basi angelibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Fahadha waqtu alhajati ila bayani, kwa hiyo huu ni wakati wa watu kuwa na haja ya kubainishiwa kwamba hapa unatakiwa useme hivi, hapa unatakiwa useme hivi, lakini kwa kuwa haikubainishwa, kwa hiyo inaingia katika ujumla wa zile adhkar nyinginezo za sijida, sawa eh? Tayib. Kadhalika katika tunachojifunza, anna sujuda sahwi yakunu qabla salam, kwamba sijida ya kusahau inakuwa kabla ya kutoa salamu. Tunachojifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amesujudu hizi sijida mbili kabla ya kutoa salam. Wasayati lahu tamamu bahthin insha Allahu taala, na utakuja upambanuzi zaidi hapo mbele kidogo juu ya kupambanua kwamba wakati gani atakiwa iletwe kabla ya kutoa salamu, wakati gani atakiwa iletwe baada ya kutoa salamu. Tunafahamiana vizuri eh? Kadhalika tunachojifunza anna sujuda sahwi, kwamba sijida ya kusahau huwa makanu ma dhuhila anhu au makanu ma dhahala anhu wa nasiyahu fi salati, kwamba hii sijida ya kusahau kazi yake ni kukaa pahala ambapo mtu ameghafilika napo na pale alipopasahau katika swala yake, ile sujudu sahwi inakwenda kukaa pale na inakwenda kuziba mwanya ule, ndiyo kazi yake. Imekuwa kama ni kiraka. Sujudu sahwi ni kiraka cha swala, ile sehemu ambayo imechanika inakwenda inaziba pale na kushona na nguo inapata kuvalika tayari hapo eh?
Swali ni sunna ni faradhi.
Tayib, tutakuja huko inshallah tutakuja biidhnillah. Kadhalika lam yadhkur fi hadha alhadith au lam yudhkar fi hadha alhadith, kwamba haikutajwa katika hadithi hii annahu ba'da sajdati sahwi tashahada au daa, kwamba baada ya ile sujudu sahwi kwamba alileta tashahudi nyingine au aliomba dua nyingine. Sawa. Kwa hiyo maana yake ukishamaliza ile tashahud, ukishaomba dua, kwa hiyo unaleta zile sijida mbili, ukishamaliza tu unatoa salamu. Sio tena unaleta tashahudi nyingine alafu unaomba dua alafu tena unatoa salamu nyingine, la. Tayari hapo eh? Hayo yanakuja ikiwa utaileta hii sujudu sahwi baada ya kutoa salam, sawa eh? Ushatoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, alafu unaenda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum warahmatullah, sawa eh? Ile salamu unairejea tena ile, ikiwa utaleta tashahud baada ya kutoa salam, lakini hurejei tena tashahud. Tashahud hairejewi, kinachorejewa ni ile salam tu. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Fihi, katika hadithi hii tunaona turuu sahwi wan nisyani ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almahfufi bilisma. Tunaona kwamba inatokezea sahau au imetokezea kusahau na kughafilika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amekingwa kutokana na kufanya maovu, sawa eh? Amekingwa kutokana na mambo mbalimbali kwa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na kukingwa huko, kusahau na kughafilika kama ni sehemu ya binadamu kunamtokezea, sawa eh? Ala anna al-umura al-bashariyya at-tabi'iyya la tukhillu bi'ismati, na kwamba mambo haya ya kibinadamu hayamuondoshei ule umaasumi wake, hayamuondoshei kwamba yeye amekingwa na Allah jalla jalalu, haumuondoshei, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu anataka kuonesha uwezo wake. Wala takdahu fi risalatihi, na wala hautii dosari katika utume wake, kwamba inakuwaje mtume anasahau bwana. Haitii dosari hiyo. Wa innama huwa tashri'un wa ta'limun wa tawjihun li ummatihi, na hakika ndani yake kuna hikma kubwa hapo, kuna sheria hapo inafundishwa, kuna tolewa ilmu, kunatolewa maelekezo. Ikiwa kutakutokezeeni na nyinyi mambo kama haya, basi fanyeni hivi na hivi, sawa eh? Hiyo ndo hikma kubwa. Lau kama asingesahau Mtume swalla sallam, tungelipata wapi sisi mafunzo haya? Lakini kwa kuwa amesahau kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana na sisi tumejua ikiwa tutasahau basi tufanye nini na nini. Wa annahu madama sahwu yatrau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwamba madam sahau inamtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yakunu naqsan fi dini ghairihi, basi haitokuwa ni upungufu katika dini ya mwenginewe ambaye si mtume. Wa taksiran fi ibadatihi, na wala haitohesabiwa kwamba ni mapungufu katika ibada yake, kwamba na sisi tukitokezewa na kusahau katika swala zetu, hiyo haimaanishi kwamba ni upungufu katika dini au upungufu katika swala na kadhalika, kwamba labda mtu muovu sana ndio maana kasahau kwenye swala. La, hiyo inamtokezea mtu yoyote, hata kama mtu mwema, na hakuna mwema zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hivyo imemtokezea. Kwa hiyo kibinadamu inatokezea. Kadhalika tunaona kwamba mashru'iyatu sujudi sahwi liman nasiya at-tashahhud al-awwal, tunajifunza kwamba mtu aliyesahau tashahudi ya kwanza anatakiwa alete sujud as-sahwi, na tunaona kwamba sijida ya kusahau ni sijida mbili. Kadhalika tunaona kwamba wujubu mutabaati al-imam, kwamba ni wajibu kumfuata imam fi tarki aljulusi litashahhud alawwal, katika ile kuacha kwake kukaa katika ile tashahudi ya kwanza. Sawa, hata kama maamuma hujakosea we au hujasahau, imamu wako tayari ameshasimama juu, kaacha tashahudi ya kwanza, basi ni wajibu na ni lazima umfuate. Usikae tu hapo hapo kaleta tashahudi, utakuwa ushamkhalifu imamu wako tayari Kwa kuwa lile si jambo la nguzo, sio nguzo ile ya swala, ile ni katika wajibat, ni katika mambo ya wajibu.
Katika madhhabi nyingine katika ab'ad as-sala, yani viungo vya sala, sawa eh? Haijafikia kiwango cha fardhi au nguzo kiasi cha kwamba kama haikuletwa basi swala itakuwa imeharibika. Haijafikia kiwango hicho. Sawa eh? Kwa hiyo ni wajibu maamuma amfuate imamu wake hata kama yeye hajasahau. Sawa eh? Na hii maamuma wakati gani anamtanabahisha imamu? Atamtanabahisha pale ambapo akiona kwamba ananyanyuka na bado hajakamilika kwenye kile kisimamo, hajasimama sawa sawa, anaona ndo anasimama, na mbona rakaa ya pili sasa hivi tupo na huyu anasimama, subhanallah. Sasa kama hajasimama sawa sawa basi atarudi, sawa eh? Lakini kama keshasimama sawa sawa basi hatakiwi arudi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ni kwa imamu, lakini pia na kwa mtu anayeswali peke yake munfarid. Kadhalika tunaona kwamba anna tashahhud al-awwal laysa min arkani as-salah. Kama tulivyotangulia kusema kwamba tashahudi ya kwanza si katika nguzo za sala, idh law kana minha lataayana al-ityanu bi, kwa sababu ingelikuwa ni katika nguzo basi ingeliwajibika kuletwa lazima tu, hata kama keshasimama ingebidi arudi, sawa eh? Ingelikuwa nguzo. Kadhalika katika tunachojifunza anna takbira fi sujudi sahwi, kwamba kuleta takbira katika sijida ya kusahau huwa takbiru intiqal, ni zile takbira za kuhama kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine. Hata fil ula minha, hata katika ile ya kwanza katika hizo takbira pia nayo inakuwa ni katika takbira za intiqal, yani kuhama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, inatakiwa ziletwe takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Hususan kwa imamu, kwa kuwa yeye kuna watu wanamfuata. Kaunuhu sallallahu alayhi wasallam sajada sajdataini faqat, kuwa kwake Mtume sallam kwamba amesujudu sijida mbili tu, dalilun ala annahu idha saha sahwan wahidan, hii ni dalili ya kwamba yeye anaposahau sahau moja au akthar au zaidi ya sahau moja, annahu takfihi sajdatani faqat, kwamba hizi sijida mbili zinatosheleza kwa sahau zote hizo, sawa eh? Kwa mfano umetokezea katika swala umesahau zaidi ya vitu viwili, umesahau labda ndio hiyo tashahudi ya kwanza, ukasahau kuomba dua baina ya sijida mbili, au ukasahau kuleta dhikri za rukuu au sijida na kadhalika, au ukabadilisha badala ya kuleta dhikri ukasoma Qur'ani sehemu ya rukuu au sijida na kadhalika, sawa eh? Kwa hiyo tayari hapo umeshakosea. Kwa hiyo na au zaidi ya hapo. Kwa hiyo mwisho utatakiwa ulete zile sijida mbili tu kwa yote yale uliyokosea, sio kila kosa ulete sijida zake, sawa eh? Sio kila kosa ulete sijida zake, hapana, bali makosa yote yale yanazibwa na zile sijida mbili tu. Labda iwe umeacha nguzo, ndo kwanza utatakiwa uilete ile nguzo, sawa. Kwa mfano rakaa ile hujasoma suratul Fatiha ukaja ukakumbuka, sawa, au pahala pa suratul Fatiha ukasoma tashahud tayari, tihani. Maana watu tuna mengi tumejibebesha au tumejitwika kama lugha zilivyo. Inawezekana mtu ndio hivyo yuko kwenye qiraa akasoma tashahud au akasoma mambo mengine tayari, baadaye akaja kutanabahi, do, kumbe sikusoma mimi suratul Fatiha. Kwa hiyo kama yuko kwenye kile kile kisimamo pale, basi atatakiwa adirike aisome suratul Fatiha, alafu ndo aje asome sura nyingine. La, kama amekumbuka kashapita pale, inabidi ile rakaa yote inakuwa sio, kwa sababu imekosa nguzo ile, kwa hiyo haiwezi kusimama rakaa ile.
Sio, atatakiwa ajiongeze rakaa nyingine huko mwisho. Kama ni swala ya rakaa nne, kwa hiyo ile moja ataitoa, atakuja kuongeza nyingine. Kimuonekano ataonekana kama kaswali tano, lakini kiuhalisia ni rakaa nne. Tayari hapo eh? Kwa kuwa ile rakaa moja imekosa nguzo. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ikiwa atasahau nguzo, atatakiwa ilete ile nguzo, alafu tena ndo alete sujud as-sahwi. Tayib, fawaid, kuna baadhi ya fawaid amezitoa mshereheshaji, anasema ya kwanza, ittafaqa alulama, wamekubaliana wanazuoni ala mashru'iyyati sujudi sahwi, juu ya uwepo wa sheria ya sijida ya kusahau kama tulivyoona kwenye hadithi. Lakini inda Shafi'i, lakini kwa Mashafi'i, sunnatun walaysa biwajib, hii sujudu sahwi ni sunna, sio wajib. Sawa, kwa maana mtu hata kama hakuleta basi swala yake ni sahihi katika madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i. Wa inda Abi Hanifa wa Malik, na katika madhhabu ya Imam Abi Hanifa na Imam Malik, wajibun fi nuqsan, ni wajibu ikiwa kutatokezea mapungufu katika swala kama hayo tuliyozungumza ya kuacha tashahud. Kwa hiyo kwa madhhabu hiyo ikiwa kutatokezea mapungufu basi ni wajibu kuleta sujudu sahwi. Wa inda Ahmad wajibun fi ziyadati wan nuqsani washak, na katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal sujudu sahwi ni jambo la lazima fi ziyadati, katika kitu cha kuongeza, kama umeongeza kitu katika sala, wan nuqsani, na katika kupunguza kitu, washaki, na katika kuwa na shaka na kitu, kuwa na wasiwasi, 3 4 2 3, mpaka ukaja kupata uhakika lakini bado ukawa na wasiwasi, basi unaleta sujud as-sahwi. Tayari hapo eh? Na hii sujudu sahwi inaingia katika swala zote, ikiwa ni swala za fardhi na ikiwa ni swala za sunna. Sawa eh? Kwa maana usije ukasema kwa kuwa sala ya sunna haina haja ya kuleta sujudu sahwi. La, hapana. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wala msizibatilishe na kuziharibu amali zenu. Kwa maana amali ukishaianza basi uikamilishe kiusahihi. Tayari eh? Kwa hiyo hata ukianza ibada ya sunna kwa hiyo utalazimika uikamilishe kiukamilifu kama hakuna sababu ya kuivunja. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hii sujudu sahwi inaingia katika swala za fardhi ukisahau, na hata ukisahau katika swala za sunna pia unatakiwa ulete sujud as-sahwi. Amesema Al-Khattabi kwamba al-mu'tamad inda ahli al-ilmi fi sahwi, kinachotegemewa kwa wanawazuoni kuhusiana na huu mlango wa sujudu sahwi, hadhihi al-ahadith al-khamsa, ni hizi hadithi tano. Haditha Ibn Mas'ud, kuna hadithi mbili za Ibn Mas'ud, wa hadithi Abi Sa'id na hadithi Abi Huraira na hadithi Abdullah bin Buhaina ambayo ndiyo hii tunayoisoma. Na hapa mbele ndo tutakuja kuona hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika tunaona kwamba ajma'a al-ulama ala anna as-salata la tabtulu bi'amali al-qalbi walau tala, kwamba wamekubaliana wanawazuoni ya kwamba sala haibatiliki kwa mazungumzo ya moyo hata kama yatarefuka mazungumzo yale, zile hadithu nafs. Sawa eh? Pengine mtu ndo akapanga mambo yake kutokea anaanza sala mpaka anamaliza, yeye anafuata tu mkumbo, anafuata tu, ndo tushamaliza. Sawa eh? Kwa hiyo sala haibatiliki, sawa eh? Sala yake haibatiliki madamu atakuwa ameleta vile vinavyotakiwa katika zile nguzo. Sawa. Ikiwa hakuleta, manake hapo ndo kutakuwa na hukumu nyingine ya kubatilika. Alaykum salam. Lakini kama ameleta, basi hapo itakuwa sala yake ni sahihi, lakini ajue tu kwamba malipo ni kwa mujibu wa kile ulicho Kitia akilini zaidi, kile ulichokitafakari zaidi, sawa eh? Yani kwa mujibu wa vile ulivyozingatia katika swala yako ndivyo utakavyolipwa. Kwa hiyo kama ni 1% tu ndiyo ambayo umetafakar, basi ndivyo malipo yako yatapokuwa yatakapopatikana hivyo, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna mazingatio zaidi tunaposali ili tuweze kupata malipo makubwa zaidi katika sala zetu. Kwa hiyo mazungumzo ya moyo hayabatilishi sala kwa na amenukuu ijmaa hiyo al-Imamu an-Nawawi na wengineo, na hiyo ni kwa sababu ya hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim ya kwamba inna Allaha tajawaza li ummati, hakika Allah yani ameuachia umma wangu ameuachia umma wangu ma haddathat bihi nafsaha, yale mambo ambayo yameizungumza tu katika nafsi zao, yamepita tu katika nafsi, ma lam ta'mal au tatakallam, madam hawakuzungumza au hawakufanyia kazi yale yaliyomo katika nafsi, basi inakuwa hayachukuliwi wala hayahukumiwi. Sawa. Kwa mfano mtu amezungumza na nafsi yake au amepanga jambo baya, sawa, lakini hakulifanya, sawa. Kwa hiyo huyo hahukumiwi kwa ile nia yake ya ubaya madam hajafanya au hajalizungumza. Tayari. Tofauti na jema. Jema ukinuia tu na kama hukulifanya, basi unaandikiwa hasana kamila, jema kamili, na ukilifanya mara 10 zaidi, vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda. Man hamma bihasanatin fa'amilaha au man hamma bihasanatin falam ya'malha kutiba lahu hasana, wa man hamma bihasanatin fa'amilaha kutiba lahu ashru hasanat, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo hayo ni katika hayo mambo ya matendo na kadhalika, lakini pia katika hii mazungumzo ndani ya swala, yani fikra zile, fikra nazo pia vile vile zina hukumu hiyo hiyo, haziharibu swala, lakini zinapunguza malipo ya swala ile. Tayib. Anasema ajma alulama ala butlani salati bilqahqaha. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba amekubaliana wanazuoni ya kwamba swala inabatilika kwa kicheko. Sawa eh? Kama kuna kicheko basi sala inabatilika. Lianna fiha aswatan aliyatan tunafi hala salah, kwa sababu kicheko kina sauti za juu ambazo zinakwenda kinyume hasa na ile hali ya sala. Wa fiha aidan, na ndani yake vile vile, min alistikhfafi bisalati wattalaubi biha, kwamba kuna dhalilishwa lile jambo la swala, swala haipewi thamani yake. Wattalaubi biha, na kuna mchezo ndani yake. Mtu akicheka ndani ya swala inaonyesha kwamba huyo hayuko kwelini, hayuko serious, hana khushui kwa Mola wake. Kwa hiyo ma yunaqidhu maqsudaha, ni mambo ambayo yanayokwenda kinyume na makusudio ya sala. La likaunihi kalaman, si kwa kuwa ni maneno, kicheko si maneno, lakini ni jambo ambalo linakwenda kinyume na makusudio ya sala. Wahaka Ibn al-Mundhir wal-Wazir, na wakasimulia wanazuoni hawa Ibn al-Mundhir na al-Wazir ya kwamba al-ijma' ala butlani salati bidhahik, juu ya kubatilika sala kwa kucheka. Ikiwa mtu atacheka basi sala yake mtu huyo imebatilika. Kwa hiyo hayo ndiyo mafunzo ambayo tunayoyapata katika hadithi hii ambayo inasema an Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu, kutoka kwake bwana Abdullah bin Buhaina radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhr, yani hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha adhuhuri masahaba. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, akasimama katika rakaa mbili zile za mwanzo, walam yajlis, na wala hakukaa.
Sawa? Akasimama na wala hakukaa katika ile tashahud. Faqama an-nasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja naye. Hatta idha qada as-sala, mpaka alipomaliza kusali. Wantadhara an-nasu taslimahu, na watu wakasubiri ile salamu yake. Kabbara wa huwa jalis, alileta takbira hali ya kuwa amekaa. Wasajada sajdataini qabla an yusallim, na akatoa salam, akasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallam, kisha baada ya hizo salamu mbili ndiyo akatoa salamu. Akhrajahu saba, hadithi hiyo umeitoa maimam saba. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li-Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim imekuja kwamba yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis, analeta takbira katika kila kikao hali ya kuwa amekaa. Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, ile kuhama kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wasajada an-nasu ma'ahu, na watu wakasujudu pamoja naye. Makana ma nasiya min al-julus, ile sehemu ya pale aliposahau katika kikao kile cha tashahud. Hiyo ndiyo hadithi yetu tuliyoisherehesha. Sasa tunaingia katika hadithi nyingine, hadithi nambari 266. Anasema rahimahullah, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yani alisali bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, ihda salatay al-ashiyi, moja ya sala mbili za mchana. Ihda salatay al-ashiyi, moja kati ya sala mbili za mchana. Rak'ataini, alisali rakaa mbili tu, sawa? Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Kwa hiyo sala mbili za mchana hapo ima ni adhuhuri au laasiri, sawa? Kwa hiyo aliswali rakaa mbili akatoa salamu. Thumma qama ila khashabatin, kisha akasimama kwenda katika kigogo, sawa? Fi muqaddami almasjid, ambacho kiko mbele ya msikiti, yani akakaa, sawa? Fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake pale kwa kukiegemea. Wa fil qaumi, na katika wale watu walioswalishwa pale, Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, wapo masahaba wakubwa hawa, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar radhi za Allah ziwe juu yao. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa, yani wakapata haiba na mshtuko, wakaliona kubwa jambo la kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili, sawa? Kama tulivyotangulia kule kwamba masahaba waliogopa kumtolea tasbihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakaona kwamba huenda kuna kitu kimetokezea kipya kwenye ibada hatukijui, kwa hiyo tunakosoa, kumbe sisi ndio tuliokosea, sawa? Kama ambavyo baadhi yetu tunavyokuwa katika swala, mtu anakosoa, kumbe yeye ndio alokosea, kwa hiyo anashughulisha watu. Kwa hiyo kama huna uhakika usikosoe, kama huna uhakika wewe fuata tu, lakini kama una uhakika ndio unaweza ukakosoa. Kwa hiyo wakaogopa masahaba hawa wakubwa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzungumza naye kuhusiana na hili. Wa kharaja sar'anu nnas, na wakatoka watu wenye haraka wale. Taban kila mmoja anakuwa na shughuli zake, wengine wanakimbilia na kadha na kadha. Kwa hiyo wakatoka wale ambao wana haraka, na hizo haraka ikiwa zina sababu za msingi hakuna tatizo, lakini ikiwa hakuna sababu za msingi, ni kukimbilia tu mechi au kukimbilia tu sijui bao au nini, hiyo sio haraka nzuri, kwa sababu unajinyima mambo mengi pale.
Unajinyima istighfari za malaika katika sehemu ambazo kuna istighfari nyingi za malaika wanaoombea wale waliokaa ni baada ya sala. Ukikaa ukaleta dhikri zako, basi malaika wanaomba Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Wanaendelea hivyo mpaka ima mtu atapotoka katika msikiti au atakapohuduthi au atakapoondoka ile sehemu aliyosalia. Sawa eh? Kwa hiyo kibaki pale kuna fadhila kubwa sana zinazopatikana za dua ya malaika. Kwa hiyo tusijinyime fadhila kama hizi. Mtu kama huna jambo la haraka la kukimbilia, basi baki pale pale ulete adhkari zako na dua. Faqalu, kwa hiyo pale sasa watu wakaanza kusema na kunong'ona, akasurati sala, je, swala imepunguzwa? Swala leo imepunguzwa, kwa maana sasa hivi raka nne tutakuwa tunaswali mbili. Tayib. Wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhal yadayn, na kulikuwa kuna mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwita dhal yadayn. Sawa eh? Kwa sababu ya urefu wa mikono yake. Mikono yake ilikuwa mirefu tofauti na watu wengine. Sawa eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwita mwenye mikono miwili. Kila mtu ana mikono miwili, lakini alimhusisha kwa sababu ya mikono yake. Hakumwita mwenye mikono mirefu, mwenye mikono miwili. Tayari. Pia kuchunga ile heshima ya mtu na usimwite jina ambalo ni linaweza likamkera. Sawa eh? Wala tanabazu bil alqab, na wala msiitane kwa laqab au kwa majina ambayo hayapendezi, majina mabaya, msiitane hivyo. Kwa hiyo mtu huyu faqala ya Rasulullah, akasema ya Rasulullah, anasita am qasurati sala, je, umesahau au sala imepungua? Anasita am qasurati sala, je, umesahau au sala imepungua? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam ansa walam tuqsar, sijasahau wala sala haijapunguzwa. Sijasahau wala sala haijapunguzwa, kwa mujibu wa dhana yake aliyokuwa nayo, kwa mujibu wa imani yake kwamba yeye ameswali rakaa nne anavyoona. Sawa eh? Naam. Qala, akasema bala. Dhul-Yadayn akamwambia hapana ya Rasulullah, kwa sababu ndio ilikuwa ni mtu wa matani matani naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hakuogopa sana. Kwa hiyo akamwambia hapana ya Rasulullah, kad nasita, umesahau. Fasalla rak'atain. Kwa hiyo pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa tu umesahau na watu wanaona wanasikia, kwa hiyo akajua kwamba itakuwa ni sawa hivi anavyosema. Kwa hiyo pale pale fasalla rak'atain, akasali rakaa mbili. Sawa eh? Katika riwaya nyingine imekuja kawauliza masahaba, asadaqa Dhul-Yadain, je, amesema kweli Dhul-Yadain? Akasema ndiyo. Kwa hiyo pale pale akasimama akaendelea rakaa ya tatu. Tayari eh? Kwa hiyo fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu alipomaliza rakaa ya tatu na ya nne ile. Kisha alipomaliza kutoa salamu, thumma kabbara, akaleta takbira nyingine, takbira kwa ajili ya sujud as-sahwi. Sawa eh? Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudu mfano wa sijida yake katika swala au refu kidogo au refu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, fakabbara, akaleta takbira, yani ndio hiyo Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa eh? Thumma wada'a ra'sahu fakabbara, kisha akainamisha kichwa chake akaleta takbira.
Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudu mfano wa sijida yake ile ya ndani ya sala au refu zaidi. Thumma rafaa ra'sahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akaleta takbira. Yani kila anapoinama na kuinuka alikuwa akileta takbira. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake. Wal lafdhu lilbukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin limuslim, na katika riwaya ya Imam Muslim hii ilikuwa ni salata al-asr, ilikuwa ni sala ya lasiri, yani salla nabii sallam salata al-asri. Imekuja hivyo katika riwaya kwamba alisali Mtume sallam sala ya alasiri. Wali Abi Daud, na imekuja katika Abi Daud riwaya faqala, akasema Mtume sallam asadaqa Dhul Yadain. Ndio hii riwaya kwamba je, amesema kweli Dhul Yadaini? Kawauliza watu. Faaumau ay naam, wakaashiria kwa vichwa vyao kwamba ndiyo. Wakaashiria hivi kwamba ndiyo. Wa hiya fi sahihain, na riwaya hiyo imo katika sahihi mbili, lakin bilafdhi, lakini kwa tamko faqalu, wakasema ndiyo. Haikuja kwa lafdhi ya wakaashiria, imekuja kwa lafdhi ya matamshi hasa kwamba wamesema ndiyo, naam. Sawa. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya yake yeye Abu Daud imekuja kwamba walam yasjud, na hakusujudu hatta yaqanahu Allahu ta'ala dhalik, mpaka akamyakinishia Allah jalla jalaluhu jambo lile la kwamba kweli amesahau, ndipo akasujudu zile sijida mbili za kusahau. Sawa. Tayib, hiyo ndiyo hadithi yetu ambayo ina riwaya kadha wa kadha. Sasa tuangalie mufradatul hadith, maneno yaliyojitokeza katika hadithi hii. Neno al-ashi, tuliposema salata al-ashi, neno hili amesema al-Azhari, hiya ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, ni ile baina ya jua kupinduka na kuzama kwake, ndio muda ule unaitwa ashi. Jua linapinduka wakati wa adhuhuri ndio jua linapinduka, yani kutoka usawa kwenda upande kidogo wa magharibi, pale ambapo kivuli kinapojitokeza kidogo upande wa mashariki, ndo alama ya kuingia sala ya dhuhuri. Kwa hiyo ashi ni kuanzia wakati ule wa ghurubiha mpaka kuzama kwake jua. Kwa hiyo ni kuanzia dhuhuri mpaka alasiri, mpaka magharibi. Kwa hiyo swala za pale ni ndio hizo dhuhuri na alasiri. Na akasema Ar-Raghib, al-ashi min zawali shamsi ila sabah. Akaongeza zaidi akasema ni ile kuanzia kupinduka kwa jua mpaka asubuhi ya siku nyingine. Wassalatu allati waqa fiha sahu, na ikasemwa sala ambayo sala sahau imetokezea ndani yake, adh-dhuhr, ni sala ya dhuhuri ilikuwa. Waqila al-asr, na ikasemwa ni sala ya alasiri. Akasema mshereheshaji, lakin jaa fi sahihaini annaha adh-dhuhr min ghairi shak, lakini imekuja katika sahihi mbili ya kwamba sala hii ilikuwa ni sala ya dhuhuri pasi na shaka yoyote. Sala hii ilikuwa ni sala ya dhuhuri pasi na shaka yoyote. Kwa hiyo sala ya dhuhuri hapa ndiyo itakuwa ina nguvu zaidi kuliko sala ya alasiri. Tayib. Sar'anu nnas, watu wenye haraka, yani hum awailu nnas almusri'una ila alkhuruj, ni wale watu wa mwanzo mwanzo wanaoharakia kutoka. Sawa. Na Dhul Yadaini ameitwa kwa jina hilo fihima tul, lianna fihima tulan, kwa sababu katika hiyo mikono yake kuna urefu, yani ni mirefu kwa kiasi. Lam ansa wa lam tuqsar, sijasahau wala haikupunguzwa sala. Hadha mithlu qawlihi, hii ni mfano wa kauli yake iliyokuja katika riwaya nyingine ambayo iliyopokea Imam Muslim min hadithi almusii fi salatihi, katika hadithi ya yule aliyekosea katika sala yake amesema kullu dhalika lam yakun, yote hayo hayakuwa. Wal maana, na maana yake kwamba kullun min alqasri wan nisyani lam yakun, kwamba yote hayo katika kupunguza na kusahau hayakutokezea. Na hii ni kwa sababu Ya ile dhana ya mzungumzaji kwamba yeye anavyodhania kwamba hakusahau wala haikupunguzwa sala tayari. Kwa hiyo hilo haliwezi kuitwa kwamba ni uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametakasika na hilo tayari, kwa sababu amesema kitu ambacho anachoyakini nacho wakati ule. Naam. Tayib. Ma yu'khadhu min alhadith. Sasa tuangalie mafunzo yanayopatikana katika hadithi. Tunajifunza jawazu sahwi ala al-anbiya, kwamba kusahau kwa manabii na mitume ni jambo linalotokezea na ni jambo linalofaa kwa wao. Fi af'alihim albalaghiyya, katika vitendo vyao vya kuwafikishia watu. Sawa eh? Yani katika vitendo ambavyo vinawafikishia watu inawezekana kukatokezea kusahau na kughafilika. Liannahum basharun, kwa sababu wao mitume ni binadamu. Yajuzu alaihim ma yajuzu ala ghairihim min albashari, yanafaa kuwatokezea wao yale ambayo yanayofaa kuwatokezea wengine katika wanadamu. Illa annahum la yuqarruna alayhi, isipokuwa wao hawaachiwi kuendelea vile vile, lazima watatanabahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao ni vigezo. Kwa hiyo wakiachiwa na lile kosa au ile sahau, itaonekana kama ni tayari ni dini na ni sharia tayari. Sawa. Kwa hiyo wakikosea tu wanatanabahishwa. Ama al-aqwalu al-balaghiyya, ama maneno sasa ya kufikisha maneno yao mitume, fasahu mumtani'un ala al-anbiya'i bil ijma', sahau hapo haiwezekani, haiwezekani kuwatokezea mitume kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, kwamba hawezi Mtume sallam akasahau labda katika Qur'ani akasahau kutufikishia, yeye kashasomewa na Jibril akasahau kutufikishia tayari, au akaghafilika akafikisha vingine, jambo hilo ni mumtani, halipo, kwa sababu akifikisha vingine manake tayari kushakuwa na ujumbe mwingine na ishakuwa dini nyingine hiyo. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla amewapa uwezo wa kufikisha kama vile alivyowafundisha. Ndio maana Allah Jalla Jalalu akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Lau anasema lau kama angelizua kwetu sisi baadhi tu ya maneno, la akhadhna minhu bil yamin, tungelimchukua kwa mkono wetu wa kuumeni, kwa maana tungemkamata kwa nguvu zote huyo mtume. Sawa, Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkatilia mbali mshipa wake wa shingo. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote miongoni mwenu angezuia jambo hilo. Tayari kuonesha kwamba mitume hawafikishi chochote, hawabadilishi chochote katika maneno, katika wahi wanaopewa, ama vitendo ndo inawatokezea kibinadamu kughafilika. Naam. Katika mafunzo vile vile tunajifunza alhikamu wal asraru allati tatarattabu ala sahwi sallallahu alayhi wasallam, kwamba hikma na siri zilizomo katika kusahau kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona katika hadithi zilizopita kwamba bayanu tashri' ni kuweka wazi sheria ya Kiislamu kwamba watu wapate kuijua, watakhfif anil umma, na kuleta takhfif, wepesi kwa umma, kwamba mnapotokezewa na mambo kama haya njia ya kupita ni hii. Maana ingelikuwa hakuna, wanazuoni wangeliumiza vichwa sana, tufanye nini hapa, tufanye nini? Na kila mmoja angelikuja na rai yake na fikra yake, kwa hiyo watu wasingelikuwa kitu kimoja katika hili. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha mapema, basi kumepatikana wepesi kwa umma. Wama ya'tariha mimma yaqa'u fiha min as-sahwi, na yale ambayo yanayomtokezea katika Yanayomtokezea katika sahau. Sawa, eh? Yale yanayomtokezea katika sahau ni katika sehemu ya ubinadamu pia vile vile. Kwa hiyo kutokana na muda tufikie hapa, tutakuja kuendelea na mafunzo ya hadithi hii biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote.
Mimi
Naam, Sheikh Said.
mambo mawili nitabaki kuelewa zaidi.
Ndio.
Moja, hii sijida ya kusahau ni baada ya kutoa salamu au kabla ya kutoa salamu? Umekumbuka kabla hujatoa salamu,
Ndio.
utakiwa kwanza utoe salamu au pale pale ulete kabla ya kutoa salamu?
Hii tutakuja kuiona zaidi ufafanuzi wake kwenye hii hadithi na ikhtilafu za wanazuoni. Wapo waliosema kwamba inatakiwa iletwe kabla ya salam hii sijida za kusahau, na wapo waliosema zinatakiwa ziletwe baada ya salam, na wapo waliofafanua na wakaleta uchambuzi kwamba ikiwa kuna mapungufu italetwa kabla ya salam, na ikiwa kuna nyongeza italetwa baada ya salamu. Lakini wote wamekubaliana kwamba inafaa kuleta ima kabla ya salamu au baada ya salamu, inafaa. Lakini kilicho bora zaidi ni kipi? Ndio ikaja hiyo ikhtilafu. Kwa hiyo ikhtilafu hii sio ikhtilafu ya tadad, yani ya kupingana, bali ni ikhtilafu tanawwu, ni ikhtilafu ya kupata ule uaina na ubora zaidi uko wapi. Sawa, eh? Kwa hiyo mtu akileta sujudu sahau kabla au baada ya salamu zote inafaa.
Alafu la pili, dua katika sijida ni pahali gani bora zaidi?
Ndio.
Ni ile raka ya mwisho au sijida yoyote unaweza ukaleta dua?
Taib, haikuja kuainishwa sijida ipi ambayo dua ndiyo inakuwa ni mujarrab zaidi, lakini hadithi imekuja kwamba wa amma sujudu fajtahidu fi dua, ama katika sijida jitahidini katika dua, faqaminun an yustajaba lakum, na muwe na yakini ya kwamba mtakubaliwa na kujibiwa zile dua zenu. Kwa hiyo sijida zote madam haikuainishwa kwamba ni sijida ya mwisho, bali kwa hiyo itakuwa ni sijida zote ni pahala pa kuomba dua. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Khalid.
Mimi maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza, kuna swali lakini nikatokea na tabasamu.
Ndio.
Sijacheka lakini labda nimetabasamu, yani nimesmile.
Ndio.
Au labda katika swala tunaswali ya vijana ndio ukaja ukakaa katika ushafunga swafu, akatokea mmoja labda ushaswali ushafunga swala, akaja akafanya vile pengine vidole vya miguu, kwa ukatabasamu. Sijui inakuwaje.
Tayib, kutabassam hakuharibu swala, sawa eh? Isipokuwa tu kama kutakutoa kifikra nje ya swala, bila shaka yale malipo tunayosema yale malipo na ujira utakuwa unapungua, sawa eh? Lakini kutabasam hakuharibu swala. Wallahu a'lam.
La pili hili na swali lakini namuona mtu yule pale, pengine mkoba wangu tu nimeweka au pengine wadozi wangu umewekwa hapo, namuona mtu anakwenda anataka kuuchukua mkoba wangu na unajua kama pale naibiwa. Je, unaweza pale ukaenda ukamkamata au ukaenda kuuzia mkoba wako?
Naam, sawa sawa. Swala isimfanye mtu kuwa akakubali kuibiwa, sawa eh? Ibada isikufanye kwamba ukakubali kuibiwa, kama vile ambavyo ibada isikufanye wewe kudhuriwa kwa njia yoyote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uktulul aswadaini fi sala, viueni vyeusi viwili katika swala, alhayatu wal aqrab, nyoka na nge. Kwa maana hata kama umo ndani ya sala unamuona mdudu huyo anataka kuja kukudhuru, basi Unatakiwa utafute njia ya kumuua ili uendelee na swala yako. Kama una kitu cha kumpiga, kama una nini, kama huna utafute umpige ili uendelee vizuri na swala yako.
Itakuwa imefutika pale.
Tayari. Sasa itategemea na hivyo vitendo. Kama vitendo imepelekea kwamba ukipe mgongo kibla kwa ajili ya kwenda kutafuta hicho cha kumpigia pale, itabidi uje uanze tena. Lakini tuseme kwamba pengine gongo liko mbele hapo, kwa hiyo unasogea hatua mbili, unalichukua, unampiga, unarudi, unaswali, basi kazi imekwisha. Tumeelewana vizuri eh? Au na kitu chengine chochote unampiga, tayari kazi imekwisha. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mfano wake huo, maana yake ndio huo wa mwizi, sawa. Kwa hiyo bila shaka utamsogelea, utachukua kitu chako kihifadhi vizuri, uendelee na swala. Akitaka tena mapambano, utaendelea na mapambano sawa. Kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba yule anayekupitia katika swala yule, maana kupitia mbele, mzuie. Akikataa basi pigana naye. Imekuja kwenye hadithi tayari kuonesha ule msisitizo kwamba usikubali kwa vyovyote unaswali mtu akupitie mbele, usikubali jambo hilo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hata kama utasogea mbele yeye apite nyuma, akilazimisha sawa. Tunaelewana vizuri? Naam.
Haya, hili swala jingine, hili swala la kuswali chapu chapu, yaani sekunde ushakuwepo hapa, ushafika hapo, ushasujudu, ushakwenda hivi, hii inakuwaje?
Kuswali haraka haraka kwa kudonoa ni mambo ambayo yanaharibu swala ya mtu, kama tulivyoona katika darsa zetu zilizopita, hadithi ya anaitwa almusii fi salati, hadithi ya yule aliyekosea katika swala yake. Aliingia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo msikitini akasali, alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajibiwa vipi? Akamwambiwa salli fa innaka lam tusalli, kaswali bwana, hujaswali. Sijaswali. Na masahaba alikuwa si wabishi. Akarejea akaswali. Alipomaliza vile vile akaambiwa swali, hujaswali. Akarejea tena kama mara mbili au tatu. Kwa hiyo alipoona vile akaona, ya Rasulullah, la uhsinu ghaira hadha fa'allimni, mimi siwezi kuswali vizuri zaidi ya hivi nilivyoswali, basi nifundishe ya Rasulullah. Kwa hiyo akamfundisha Mtume sallam, utapotaka kwenda kuswali kwanza jieneze vizuri udhu, alafu elekea kibla, ulete takbira, kisha usome ma tayassara ma'aka min alquran, halafu kisha urukuu na utulizane katika rukuu, kisha uitidali na utulizane katika itidali, kisha usujudu na utulizane katika sijida, kisha ukae na utulizane katika kikao, sawa eh? Kisha fanya hayo katika swala yako yote. Ndio akasema wanazuoni kwamba sababu ya kurejeshwa yule ni ile haraka haraka yake katika swala, ndio maana akaambiwa hajaswali. Kwa hiyo wale wote ambao wanao swali haraka haraka kwa kudonoa, hao wanaitwa kwamba hawajaswali. Unaelewana eh? Kwa hiyo watu wajirekebishe ili wahesabike kwamba kweli wameswali. Wallahu a'lam.
Haya, hili lingine nitarudi nyuma katika swala ya safari.
Ndio.
Hapa nimetia nia ya kusafiri, lakini na nishaswali pengine swala langu, pengine swala yangu ya dhuhuri na la asiri, kwa nitakuwa ndani ya ndege pengine, lakini sasa imehairika ile safari. Sasa je, zitakapokuja kuaziniwa zile swala, je, naruhusiwa na uswali tena?
Naam. Ukisha swali kwa ruhusa ya safari, basi wewe tena ushaondosha lile jukumu lako. Tunaelewana vizuri? Kwa mfano umezichangana jamu wa takdim, adhuhuri na alasiri, ushaziswali zote. Kwa hiyo safari imeathirika ile. Kwa hiyo kwa pakaja kuadhiniwa alasiri, je, utatakiwa uje uswali tena ile alasiri? La, hutoiswali tena maadamu ushaiswali huku kwa ruhusa ya safari. Tayari cha kuzingatia tu kwamba iwe tayari umeshaanza ile safari yenyewe, sio kwamba unataka kuanza safari ndio uswali salatu safari. Tunaelewana eh? Sio kwamba uko nyumbani nasafiri kwa hiyo naswali safari kabisa. Tayari uwe ushaanza umo ndani ya ile safari yenyewe, Basi pale ndo unaanza kutumia zile ruhusa, sio kabla ya kuianza ile safari. Wallahu a'lam. Tumalizie Sheikh Juma.
Kicheko kwenye kilio kwenye swala.
Naam, kilio. Naam, kulia katika sala hakujakatazwa, sawa eh? Bali kukiwa kunatokana na khushui na mazingatio hasa ya kile unachokisoma, basi ndio inavyotakiwa, kwa sababu inaonyesha kwamba umefikia kiwango kikubwa cha imani cha kukupelekea kwamba ulie ndani ya sala, kama alivyokuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisali kama anavyosimulia masahaba na inasikilikana fi sadrihi azizun ka azizil mirjal, katika kifua chake kuna mtokoto kama mtokoto wa chungu hivi kiko jikoni, kutokana na ile kilio, sawa eh? Kwa hiyo kilio cha namna kama hiyo, kile cha ndani kabisa cha khushui hakina tatizo, sio kile kilio cha kwikwi kile, kile kilio cha kwikwi kile kitakuwa kinafanana na kama hicho kicheko, sawa eh? Hafanani kwa namna zote, kwa sababu kicheko ni kama kuonesha istihzai, lakini mtu ajitahidi kujizuia asifikie daraja hiyo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك رسولك الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.